Hey, Ray C hapa. I say hii imekaa vibaya eti. Hii imekaa vibaya sana yani. Sio freshi, sio sawa, inaogopesha, umeona? Na inasikitisha, ingawa najua ndo industry ilivyo, lakini hapana. This is too much, guys. It's really really too much. Na kama kuna mtu serikalini huko ama kuna watu serikalini ambao wapo wanaona haya, basi I think it's about time kuwaweka hawa watu wawili na kuwatuliza yani. Diamond, umepitia changamoto nyingi sana kwenye maisha kama usemavyo, umeona, na umejijenga na umefikia hapo ulipo, alhamdulillah. Harmonize pia kama unavyoimba kwenye nyimbo zako, sijui Kariakoo, sijui umepitia wapi, na wewe pia umepitia magumu sana, lakini alhamdulillah Mungu naye kaona, si ndio? Mungu amekuwa na nyie na amewasupport na amewapa nyota za hatari. Unanielewa? Nikisema nyota nadhani mnanielewa. So I think hapa mlipofikia, yani unajua watu kama sisi tunaweza kukaa tu pembeni kwa sababu ngoja tuangalie tu, itakuwaje, lakini kwa upande wangu, to be honest, naogopa. Yani naogopa. Yani ni mwanzoni nilikuwa naichukulia poa poa, lakini huku mnakoelekea, tukiendekeza huu pupu, tukiendekeza kusupport huu pupu, bandani ya miaka 5 nyewe mnauana. Wallahi nakwambia kabisa yani. Yani mnataka kuleta zile zile za kina Nipsey, za kina Tupac, za kina nani. Yani hii bifu mnayoifanya sasa hivi, hii maana si hii sio bifu eti. Hii ni zaidi ya vita. You guys wawili nyie wote ni brands. Yani two biggest brands in East Africa. Brandi mbili ambazo kila brand inataka kumshusha mwenzie, kila brand inataka kumshusha mwenzie. Naelewa mlikuwepo kwenye label. I know that. Everybody knows that. Yes, kwenye biashara kuna kutoelewana na kuna kuelewana. Biashara haijaenda sawa, it's okay. Mmemalizana, move on. Move on, guys. You have to move on. Sasa hivi inakuwa kama tena hii sio upupu tu, ni kituko yani vituko yani. Yani what you guys are doing right now, yani hata mashabiki wenyewe hawaelewi. Yani mimi mwenyewe ni mshabiki wa wote. Mimi sina team. Sijawahi kuzaliwa kwenye team wala sijawahi kutumia team kwenye muda wangu wote kipindi nafanya muziki. Umeona? So hizi vitu ambavyo mlivitengeneza right now naona kama ndio vinavyotaka kuwamaliza. Meaning people don't want to download songs no more. People don't want to hear new albums from you guys no more. Yani kama album inatoka lazima isindikizwe na kitu fulani. Lazima isindikizwe na kiki, lazima isindikizwe na matusi, tukanana, kutumiana watu, kuaibishana, yani hivi nyie kweli, to be honest, kwa maisha, kwa jinsi mlivyopambana mkaipeleka Bongo Flava mbali kweli kabisa, yani ndio mmeamua yani kufikia hapo mlipofikia. It's not good. It's not okay. And I'm sure hii message watasikia mpaka watu wa serikalini pia. I don't think if they like what you guys are doing. You know, it's not good. Majirani wa Kenya, Waganda, wa Nigeria, watu wanaona hii ni mitandao, sio? This is Instagram. Watu wanaona it's not good. Na mwisho wa siku mtakuja kutoana roho. Wallahi nawaambia, nawaapia, kwa sababu I have a very bad feeling about this. Na naongea sio kwamba kuambia what to do, no. Kama dada tu na kama mwana Bongo Flava.
I think you guys need to sit down na mmalizane. Kwanza sina namba ya yoyote na kwa sababu mmeyaleta hapa Instagram na mimi nitayaongelea hapa Instagram. You guys need to stop. It is not cool at all. Na naomba tu kama kuna mtu serikalini huko, mna watu wenu serikalini wawakalishi, mtulie. Yani mmalize hizi vitu. Yani huko mnakoelekea, yani naona kabisa. Yani kwa upeo wangu mdogo, baada ya miaka miwili mitatu mkiendelea hivi, nyinyi mtakuja kuuana. Wallahi nakwambia, na naongea natetemeka, lakini I'm telling you, ni lazima muache mnachokifanya right now. Inaweza ikawa nzuri kwa watu tu kupata content. Umenielewa? Watu wakaposti, maudaku wakaposti, watu wanapata matangazo yao, maisha yanaendelea. Lakini kwa nyie wawili, it is not good. Not good at all. And I'm shaking while saying this. And I don't know why. But guys, yani fanyeni mnachoweza. Wakubwa kama mtaiona hii, kwa hii nitaipost na nitaifuta. Wakalisheni hawa madogo wawili. Serikali na watu wote wakubwa ambao mnajijua ni wakubwa. This needs to end